Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.
Kwa hiyo kama moyo haujaridhika, ukikaa na mtu moyo haujaridhika, huwezi kuishi naye hata awe ameshuka mbinguni, kwa sababu moyo wako haujamkubali yule mtu, huwezi kuudanganya moyo. Mapenzi sio kukurupuka kama hivyo. Hata siku moja. Umempenda lini huyo mwanamke? Lini umemtongoza? Umeona nini anachostahili kuwa mke wako? Lakini unaposema unachukua mwanamke wa mtu na yeye kamwacha na wewe unamchukua, ni kama vile wewe unamfuata yeye alivyokufanyia na wewe unaenda kumfanyia. Kwa maana yani haijakaa vizuri kwa vijana ambao pengine wanataka wajifunze kitu kwa Dulla, lakini wao watajifunza kumbe akikuchukulia mwanamke wako mtu na wewe beba wa kwake.
Ndio picha inakuja hapo.
Ndio hivyo. Au unaona kuna kitu gani ambacho kinamfundisha kijana, labda awe mvumilivu, akiwa na ndoa mwanamke akikosa mvumilie vipi, kesi zake na za mahusiano amalize vipi. Hakuna hapo kinachofundisha, sio kwa huyu jamaa Dulla wala sio kwa Manara, wala hatujui Zai amekutana na nini kwa Dulla, wala hatujui Dulla ameshindwana vipi na Zai. Kwa hiyo hapa sisi tunaona kwa macho tu, tunaona kwa macho, lakini kuna mengine ndani yaliyosababisha huyu akaolewa na Manara na huyu yani na huyu akamwacha huyu. Tuseme Dulla akamwacha Zai, kuna ya kwao ambao yako chini ya
Unafaa kuwa mshauri kabisa wa mahusiano.
Na sio nafaa, tayari ninafanya. Tayari mimi nafanya sana, naokoa sana mahusiano ya watu, ndoa za watu, na naokoa sana vijana wa kike na kiume sana, yani kusema kweli.
Unadhani kwa nini muda mwingi sana wasanii ama watu maarufu ndoa zenu waga hazidumu sana? Shida iko wapi?
Shida ni kuweka hadharani. Hiyo ndo shida kubwa.
Mimi niko na huyu.
Yaani hiyo ndo shida kubwa sana. Mimi nimejifunza, yani nimejifunza somo kubwa na haraka sana nimechukua action. Kwa sababu wewe unavyokaa hujioni kama una maadui. Wewe ulivyo hujioni kama kuna watu wanakuchukia. Wewe ulivyo hujioni kama kuna watu wanataka kuharibu maisha yako ya ndani kabisa. Wanataka kuharibu familia yako ya ndani, huwaoni wala hujui. Lakini wanapokuja kujua sasa huyu ndo mtu wake, basi yule ndio fimbo ya kukuchapia wewe, kwa sababu wanajua yule ndo mtu wako. Kwa hiyo kuna vitu vingi vitapita pale. Je, huyu atakavyoambiwa maneno nini anaweza kuvumilia yote? Kwa hiyo kuto kuweza kuvumilia, na anaweza akaambiwa vitu akaviona vipi hivi sije kuvisikia. Umenielewa? Na moyo wake haukubaliani na vile vitu ambavyo anaambiwa na watu mara makorokocho yale. Lazima ndoa itakufa. Kama ikufa ndani kutakuwa kuna makelele tu, na mwisho wa makelele ni kuachana. Lakini kama una mpenzi wako, dunia ikujue wewe kama wewe kwa sababu ni maarufu, lakini isijue mambo yako ya mahusiano ya ndani, kwa sababu ukitaka yajulikane ujipange kuachana, sababu watakuja washauri wa kila aina, wa rangi za bluu, kijani, nyeusi, hawa wote watakuja. Na hawaji kwamba wote wazuri, 80% watakuwa ni watu wabaya wanaokuja katika ndoa yako au katika mahusiano yako ambayo yako hadharani. Kwa hiyo ili msanii akitaka adumu kwenye mahusiano yake, basi mahusiano yake yani wewe umjue tu kwa bahati mbaya mke wake au mume wake, lakini sio yeye mwenyewe kakusudia kumtambulisha mbele za watu au kama hivyo wanavyofanya kukandana miguu, sijui kufanya nini na nini. Yani vitu kama hivyo inakuwa ngumu sana sana kudumu. Na pengine tatizo sio kwa mwanamke au tatizo halipo kwa msanii, ila msanii anaingizwa kwenye tatizo, na kwa sababu yeye ni mtu maarufu unaonekana wanakosea sana.
Lakini maisha tunayoishi sisi na binadamu wengine, tunaweza kusema maisha ya binadamu wengine ni mabaya zaidi kuliko ya kwetu, ila kwa sababu sisi ni rahisi kuonekana, ndo unakuta swali kama hilo, kwa nini ndoa hazidumu? Lakini sio kwamba ndoa hazidumu, isipokuwa kule tunakozipeleka ndo zinasababishwa zisidumu, kwa sababu kila mtu anaona, na 90% ya wabaya wako watakutafuta kupitia yule yule mwanaume wako, na hawatafurahia kukuona wewe umekaa kwenye ndoa unachekelea, unajituma kwenye mitandao huko, unabusiana na mume wako, mmekumbatiana, mmechekacheka. Sio wanaofurahi wote, wala sio wanaokupenda wote. Kwa hiyo watu watafanya bidii, wako tayari kuuza ng'ombe kwa kesi ya kuku. Bidii watafanya ili mradi wakutenganishe na mtu wako. Ipo na yanatokea sana. Ndio maana nikasema anaweza kuonekana msanii ana makosa, lakini pengine maskini hana makosa yoyote. Inawezekana yule aliyekuja kwake hakuja kwa mapenzi, kama nilivyokuambia, kama huna mapenzi moyoni huwezi kukaa na mtu. Inawezekana yule ameenda pale kwa ajili yule mtu ni maarufu, kwa hiyo na yeye anataka kupanda ngazi kupitia yule mtu maarufu. Kwa hiyo hata siku moja moyo wake hautasema unampenda yule mtu. Kwa vyovyote yeye atakapopata nafasi ya kuwa juu au kuwa na yeye maarufu, hawezi kuishi naye tena huyo mtu maarufu, kwa sababu tayari atajiona na mimi nina nafasi ya juu, kwa hiyo na mimi naweza kutafuta maisha ninayoyataka. Haya yalikuwa ni ngazi tu ya kupanda mimi nifike huku. Umeona? Na 80% wasanii wanakutana na watu wa namna hiyo, kwamba hawaendi kwa mapenzi, hawafungi nao ndoa kwa mapenzi, ila wanakuwa nao kwa sababu wao wanataka kupita njia zile ili mtu aweze kutimiza malengo yake. Ya, na wengine wana biashara, kwa hiyo wanataka kutumia mtu maarufu ili biashara zake ziende. Kwa hiyo ina maana yeye huyu mtu maarufu anaweza kuwa na mapenzi ya dhati moyoni, ameamua kweli kukupa moyo wake, amekubaliana na wewe, lakini mwisho wa siku kumbe wewe hauko vile. Ukija kuchanganisha na maneno ya watu na mavurugu ya watu, basi moja kwa moja mahusiano yenu hayawezi kudumu, lazima yatavunjika. Kwa hiyo hayo ndio matatizo ambayo unakutana nao wasanii, ndio maana unakuta ndoa hazidumu. Yeah.
Mambo ya kuanika mambo.
Kuanika mambo hivyo, na vile vile kuingia mahusiano na mtu ambaye sio sahihi na huwezi kumjua. Majitu maragai, wanawake kwa wanaume wote maragai. Mtu anakulagai mpaka unaona huyu ananipenda kuliko mtu yoyote, lakini mwisho wa siku hana mapenzi na wewe hata robo. Unaona, mtu anakuchezea sinema, wewe si msanii, wewe unaigiza. Sasa linakuja jitu linaigiza kwenye maisha yako halisi. Sasa yeye alichokifanya amefanya kama revenge. Umechukua kwangu na mimi nachukua uliyemwacha, na Yesu umemwacha, basi na mimi nabeba. Ina maana wanaendeleza mashindano. Binafsi sio kitu kizuri, lakini kuna wakati kama binadamu mtu akikuumiza inabidi umuumize na yeye. Ndio maana ikawekwa jihadi. Ukipigwa na wewe piga, ukifa umekaa hata kwa Mungu huko uendi ukiwa salama, kwa sababu kakupa mikono, miguu, umeshindwa kupambana. Ni kweli umeshindwa hata kujitahidi kuinua mkono kumpiga yule mtu, umekaa tu afu unasema nikifa nitaenda peponi. Hiyo haitokei. Kwa hiyo ina maana na yeye yule ametiwa ngumi na yeye ameinua mkono amerudisha ngumi. Kwa hiyo yani naumia, na wewe kama ulikuwa unampenda huyo mwanamke utaumia. Tukae wote kwenye maumivu.
Mwangalia Rushaynah hapa anaonekana kabisa yupo kwenye tabasamu kweli kweli akiwa na Dulla Makabila. Haamini kabisa kwamba ameingia mikononi mwa mshikaji.
Kwa nini aamini? Kwa nini aamini? Kwani Dulla anamchukuliaje? Dulla ni kijana mzuri sana. Sijui background yake, lakini nafahamiana na dada yake sana. Sana, yani ni mtu ambaye dada yake hata kwenye sanaa ni mtu ambaye naweza kusema sanaa yake kwanza alianza kufanya kwangu. Mimi ndo nilianza kumtoa dada yake. Kwa hiyo tunajuana toka miaka hiyo 2009 huko mpaka leo. Kwa hiyo yeye Dulla kama Dulla simfahamu mimi vizuri, lakini kwa kumuona namuona ni kijana mzuri, ana mvuto kama vijana wengine, na anajituma, anatafuta pesa kama unavyotafuta watu wengine. Kwa hiyo moyo wake umemsukuma na yeye kwenda kwa huyo jamaa.
Rushaynah.
Of course.
Kwa sababu kama moyo haujataka anawezaje kwenda? Angewezaje kwenda kwenye stage akaitwa shemeji, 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 angewezaje? Kwa sababu pale anajua lolote litatokea. Maana yake kuna waandishi watapiga picha, watafanya kila kitu. Kwa maana na yeye mwenyewe moyo wake umekubali kufanya hivyo. Kwa hiyo sio kafanya hivyo kwa sababu yeye anajiona yuko chini, Dulla yuko juu. Mpaka awe asiamini. Kwa sababu gani? Mzuri. Ana shepu mashallah, mzuri yani. Kwa hiyo yeye tu hapo ana uhakika wa kuwa na mwanaume yoyote anayemtaka, mradi awe mzuri kwake. Kwa hiyo na yeye kaitwa, na yeye kaenda. Kapigiwa hodi, kafungua mlango. Ndo huyo hapo sasa.
Rushaynah kapiga hodi, Dulla kafungua mlango.
Inawezekana Dulla ndo kapiga hodi. Kwa sababu yeye ndo alikuwa na kisasi moyoni. Kafikiria huyu ni muumize wapi huyu? Huyu pa kumuumiza ni pale. Usifikiri avifukuti, kwa maana vinafukuta saizi na yeye. Hata kama kamwacha yule mwanamke vinafukuta. Sasa vikifukuta kwake ndo atajua maumivu ambayo yanapitia Dulla. Kwa hiyo vizuri sana, waumizane tu, hakuna shida.
Mapenzi ya aina hii unadhani vijana wadogo wanajifunza kitu gani? Drama kama hizi, mapenzi kama hivi, kuna vijana wadogo, mabinti, vijana wa kiume wanaweza labda wanajifunza kitu gani hapo?
Hapo sidhani kama kuna funzo lolote ambao wanalipata. Sana sana tu utafundisha visasi, unamtia mtu hasira anapoangalia maisha yao. Utamfanya mtu pia afukue makaburi ya huko alikoumizwaga zamani, aseme kumbe ukiumizwa atakuwa kufanya hivi. Umeelewa? Na mashabiki wa upande wa Dulla ambao ni vijana wataishi kama anavyoishi Dulla, watafanya kama anachokifanya Dulla. Kwa hiyo sio kwamba wao wanajifunza, sawa? Kwa sababu wewe umechukua mwanamke wangu na mimi nachukua mwanamke wako, sio kitu ambacho kila mtu anatakiwa akifanye, kwa sababu sio kwamba ni kizuri, sio kitu kizuri. Umechukua, nenda pita, nenda kushoto huko, nenda kulia, nenda na hamsini zako. Lakini mimi nitaishi mimi kama mimi na maisha yangu ninayoyataka. Lakini unaposema unachukua mwanamke wa mtu na yeye kamwacha na wewe unamchukua, ni kama vile wewe unamfuata yeye alivyokufanyia na wewe unaenda kumfanyia. Kwa maana yani haijakaa vizuri kwa vijana ambao pengine wanataka wajifunze kitu kwa Dulla, lakini wao watajifunza kumbe akikuchukulia mwanamke wako mtu na wewe beba wa kwake.
Ndio picha inakuja hapo.
Ndio hivyo. Au unaona kuna kitu gani ambacho kinamfundisha kijana, labda awe mvumilivu, akiwa na ndoa mwanamke akikosa mvumilie vipi, kesi zake na za mahusiano amalize vipi. Hakuna hapo kinachofundisha, sio kwa huyu jamaa Dulla wala sio kwa Manara. Hakuna kitu kinachowafundisha vijana hapa.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice, the legend, Mr. Nice, mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.